Kosa la nani? Kosa la nani?
Dada nisikilize, nimekuletea taarifa, mpo wako umepotea,
Kapotea?
na taarifa hizi kaleta mumewe nyumbani kwangu. Sasa nashangaa mtu mkubwa kama yule anapotea poteaje? Kwa akili yangu ya kawaida nikaona hapana, ni lazima nije kwako dada nikushirikishe jambo hili, mwanao kapotea.
Ana muda gani tangu apotee?
Ndani ya siku 3 sasa napata taarifa kwamba yeye kapotea, lakini leo ndo naletea taarifa hizo. Sasa kwa akili ya kawaida
Yaani kwanza anapotea anapoteaje yani? Yaani mkubwa mzima anapotea alafu siku ya tatu leo ndo wanakuja wanakupa hizo taarifa kweli? Eh? Wanatuchukuliaje yani? Mtoto haonekani siku 3 ndio unaenda kumwambia mzazi wake. Kaka, hapo kuna jambo linaendelea. Tena kuna jambo linaendelea kabisa. Haya, na alivyokuja umempokeaje?
Nimemsikiliza, sikupokea vizuri kwenye kichwa changu, nikaamua nije kwako unisaidie hili. Mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja na yule ni mpwa wako. Nyinyi watu wanawake watupu, ulifanyie kazi ili niweze kupata majibu, na sina mtu mwingine zaidi ya kwako wewe wa kunisaidia hili.
Yaani mimi kwanza sitaki hata kuamini. Yaani anapotea potea vipi yani mtoto wetu? Eh? Alafu amekaa siku 3 ndo anakuja kutoa taarifa. Ile jambo linawezekana vipi? Wanatuchukuliaje? Wanatuchukulia sisi tuna akili, si ndio? Eh? Sasa nisikilize kakaangu nikwambie, hapo kuna kitu kinaendelea. Sasa kama kuna kitu kinaendelea, mimi nataka nilitatue hili tatizo mara moja. Wewe unahisi unawachekea wewe? Tulia. Mimi nitalifuatilia hili jambo, nitajua moja baada ya lingine, alafu nitakuletea majibu. Naona wanatuchezea akili yetu.
Sawa, hilo ndo nilikuwa nalihitaji, haraka iwezekanavyo liwe. Unajua uhai wa binadamu na kile chetu, yeye anaweza kaoa mke mwingine. Ondoka, nimekuachia hilo swala ulifanyie kazi wewe. Nataka majibu.
Basi haina shida. Haina shida. Mimi sasa hivi najiandaa hapa nakuletea majibu. Nawaendea huko. Hawanijui, hawanijui. Nitawafungia kibwabwa wale, yaani hapa mtaani nitawachafua. Hawanielewi. Subiri. Naenda huko huko.
Yasageda, najua wewe ni rafiki yangu na umekuwa kama ndugu yangu kwa sasa. Na sana hili linaloendelea yote najua unajua. Shemeji yako baada ya kugombana naye ana siku ya tatu leo yarudi nyumbani. Naomba unisaidie nifanye nini?
Lakini mimi ndugu yangu nilikwambia huyo mwanamke sio ukutaka kunielewa. Sasa yamekukuta ndio unakuja kuniomba ushauri. Yaani unakumbuka shuka wakati kumesha kucha tayari. Mimi nakusaidiaje hapo sasa?
Sageda, kauli yako yoyote kwangu utakuwa ndo msaada wako kwangu. Nahitaji niambie chochote ya Sageda, utakuwa ndo msaada wako kwangu, maana hata hapa nimetoka kwao, lakini majibu niliyokuta kwao tofauti na nilichotarajia.
Walikwambieje?
Baba yake kaniambia asinione nyumbani kwake bila mtoto wao.
Ndugu yangu, hiyo ishakuwa ng'anya.
Nafikiria sana ni mangapi nimefanyia ile familia, lakini leo hii yanatokea haya. Nisaidie rafiki yangu.
Yaani mimi kwa kukusaidia hapo tu ndugu yangu, mimi msaada wangu hapo kwako ni tumtafute tu. Sawa? Mimi nakuomba uwe free tu. Mimi si unaniamini mpaka umekuja kuniomba mimi ushauri. Mimi acha niingie home, baadaye nitakuja tutaongea vizuri zaidi. Sawa? Basi poa mwanangu. Wewe kuwa na amani ndugu yangu, wewe ndugu yangu.
Aibu kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tundo umelimega, umelishindilia na wivu.
Sikiliza Dole, nikwambie. Vitu anavyofanya mkeo si sahihi kwa upande wako.
Yasageda, umeanza kuvuka mipaka, sio?
Mimi navuka mipaka kivipi ndugu yangu?
Yasageda, unasubutu vipi kuisema vibaya familia yangu?
Yaani ndugu yangu mimi nakuja,
Umeanza kunipanda kichwani?
Mimi nakuja kukuelezea kwamba mambo anayofanya mke wako.
Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu.
Unanifukuza ndugu yangu.
Eh, toka.
Unanifukuza kisa mwanamke. Sasa hivi unisikilizi
Unataka kubadilikia, sio?
kisa mwanamke.
Unataka kubadilikia, sio? Ondoka.
Sawa. Ndugu yangu.
Ushavuka mipaka, toka nyumbani kwangu.
Unanifukuza leo kisa mwanamke.
Ondoka nyumbani kwangu.
Nakuja kukuambia ukweli, unanifukuza kisa mwanamke. Mimi naondoka. Lakini utakuja kunikumbuka.
Ondoka nyumbani kwangu.
Utakuja kunikumbuka.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza sani.
Vipi mzee wangu, mbona kichwa chini, uangalii mbele, unaondoka tu?
Mwanangu, usilolijua sawa na usiku wa kiza, na wahenga walishasema kuwa uyaone. Nimeshayaona kwa umri nilionayo, imeshanipita kimo. Nadhani kwa haya utakuja kuyaona tu.
Mzee, sijakuelewa hapo.
Hutonielewa mpaka nikueleweshe. Ngoja nikueleweshe. Kwa akili yako na umri ulionao huo, mimi binti yangu nimemwozesha, nakuja kuambiwa na mumewe kapotea. Sasa kwa akili yako wewe uliyokuwa nayo kwa umri kama huo, kwa yule mwanangu mimi unavyomfahamu, anapoteaje?
Yaani umri ule aliyokuwa nao mtoto wako kapotea?
Hakuna umri kupotea.
Kwanza mimi nikupe pole sana mzee Msati.
Asante sana.
Pole sana. Lakini mimi kwa upande wangu nikuahidi kitu tu. Kama itatokea nitakutana naye au kusikia tetesi zozote nitakujulisha.
Mimi niseme inshallah.
Lakini kwa imani yangu mimi nadhani hajapotea, isipokuwa tu unajua tena mabinti washakuwa watu wazima na nini, na kashapeleka ripoti hata polisi.
Hajapeleka ndio kaleta, lakini mimi nimemwharibia kitu kimoja, nimemwambia kitu kimoja. Hawezi kupotea mtu mzima, kipo kitu ulichomfanyia na mhitaji mwanangu.
Basi mzee, mimi nikupe pole.
Asante sana.
Lakini kuwa makini njiani bwana mzee wangu. Unaweza ukagongwa hata na gari.
Bana. Asante bwana, shukrani.
Haya, pole sana bwana.
Haya bwana.
Pole sana kaka. Pole sana kaka. Kulia sio suluhisho la tatizo lako. Unatakiwa ujikaze kama mwanaume.
Nana, hebu tuzungumze mama.
Ngoja nikazungumze na kaka na kuja. Sawa? Kuwa na amani.
Matatizo ndio yanayokufanya hadi unalia hadharani. Kaka Dole Gumba, matatizo tumeumbiwa binadamu. Hii ni kama situation ambayo inatokea katika maisha. Unaweza kuniambia ni kipi kinachokusumbua hadi unalia hadharani?
Nasra, nimepatwa na msiba wa kaka yangu.
Pole sana.
Isitoshe, ndani sina hata senti 5. Akiba yangu yote nilimpa mke wangu kwa ajili ya kwenda kijijini kwao. Sasa sijui naanzia wapi naishia wapi.
Pole sana kaka Dole Gumba. Cha kusaidia labda, ngoja niende nyumbani nikaongee na mama, kama atakuwa na chochote kitu basi nitakuletea ili uweze kuelekea msibani. Sawa kaka?
Nasra, hupaswi kufanya hivyo. Kwa umri wako huo na hicho unachokibeba ni vitu viwili tofauti.
Hapana kaka, usijali, mimi nitalisimamia hilo. Sawa?
Sawa.
Basi ngoja niende kwa mama.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe.